Tulikuonyesheni maisha ya dada yetu na hali ambayo alikuwa nayo, tukakuonyesheni hali ya mtoto alivyokuwa mgonjwa, lakini kwa kushirikiana ikawa sababu mtoto kuweza kupata matibabu, na tunashukuru viongozi wote ambao waliweza kutusaidia, Waislamu, waumini wote na kila mpenda kheri ambaye aliweza kutusaidia. Baada ya mtoto kupata matibabu, ile michango ambayo mliotupa, basi tukaanzisha ujenzi wa nyumba. Nyumba kama unavyoiona bado haijamaliza, lakini tuko katika hatua ambazo tunasema alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini swali la msingi, tumeshajenga hapa, hakuna makazi. Huyu mama ndio mtu wa kwanza anakuja kukaa hapa, huduma mbalimbali atazipata vipi?
Nashukuru sana kwa wasaidizi walionisaidia, wapenda wema. Tumefika hatua ya mwanzo nyumba mpaka sasa hivi alhamdulillah rabbil alamin, kwa hatua ya mwanzo. Na kisima mpaka sasa hivi ndo kama mnavyokiona hichi, lakini angaliani nyumba iliko, iko juu ya mlima kule. Kwa kuchukua ndoo kule nikaja huku kisimani, kwa kweli siwezi, ninaumwa. Kwanza naumwa na nyonga, nimeshikwa na nyonga mpaka mguu huu, nikienenda sasa hivi nategemea. Kwa hiyo naomba tena wapenda pepo, kwa hiyo naomba tena mnisaidie, bado hatujamaliza kazi ikepo kubwa. Kwa hiyo naomba msaada wenu inshallah, nipate kuvutiwa maji hapa nikapelekewa juu.
Kwanza tunamshukuru Allah kutujalia uhai na uzima na tukafika katika sehemu hii ambayo dada yetu au ndugu yetu amefanyiwa msaada wa kujengewa nyumba. Kwa kweli nyumba alhamdulillah, nawashukuru sana wale waliojitolea kumfanyia msaada huu wa kuweza kupata makazi ya kukaa, na wao nawatakia dua waliofanya jambo hilo, Mwenyezi Mungu awajalie, awape nyumba nzuri peponi wakaishi na wazee wao. Jambo ambalo kuwa ni kubwa hivi sasa ni la hichi kisima tunachokiona. Kwa kweli hapa pahali ni pahali papya, hapajawahi kujengwa na ni mlimani. Kwa hivyo kisima hakiwezi kupatikana juu, lazima watu wateremke chini wachimbe kisima. Kwa hivyo kimechimbwa hapa chini, lakini maji yatakikana iende juu. Sasa mwanamke kama huyu mlimuona kujitwika ndoo hapa kisimani hapa akapandisha juu. Saa hizi ni kaskazi, lakini kutakuja mvua, hawezi hata kunyanyua mguu wake hatua tatu hajaanguka. Tunawaomba msichoke kufanya wema, kwa sababu madhali tupo duniani, basi mtu mpaka dakika yake ya mwisho afanye wema. Tunawaomba tumsaidie ndugu yetu huyu ili awekewe mashine humu kwenye kisima na awekewe tenki juu, halafu aweze kupata maji kwenda juu.
Tunategemea wiki hii inshallah dada yetu huyu atahamia katika hii nyumba. Lakini kama mlivyoona nyumba yake ya zamani kule kwenye ile banda kulikuwa kuna kitanda kimoja tu cha kulala mtoto, yeye na wengine wote wakilala chini. Tulitamani tungekata vitanda viwili, tukamwekea godoro, tukamwekea shuka, basi aanze haya maisha yaanze vizuri inshallah taala. Kwa hiyo tunashukuru kwa wote waliotusaidia, lakini milango ya kuendelea kumsaidia huyu mama iko wazi. Tunakushukuruni sana kwa hatua hii, kwa kutunga mkono, na biidhnillah tutakuonyesheni akiwa anahamia katika nyumba hii, na Allah subhanahu wa ta'ala atulipe ujira mkubwa kwa kila aliyemsaidia mama huyu na kwa kila ambaye aliyesaidia kuokoa maisha ya huyu mtoto wetu.